Bwana asifiwe. Waimbaji, Mungu awabariki sana. Kwa kweli huo wimbo unagusa. Mungu awabariki mno. Saa haya niwaalike tusimame tunapokwenda kuomba. Jioni ya leo tutaomba maombi ya kimya, kila mmoja moyoni mwake kwa dakika isiyopungua wala kuzidi moja. Na mwisho Mchungaji Zakayo atatuweka mikononi mwa Mungu. Kualike hapa mchungaji. Nena roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana. Kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, tashi uhuni wako, nisikie maneno huachwi upweke. Tuombe.
Baba Mungu wetu mtakatifu unayeishi na kuketi mahali pa juu, Baba yetu ambaye uko karibu nasi, wakati umefika tena jioni ya leo tunapokuja mbele zako, masikio yetu ya nyama yakiwa wazi, yakiruhusu mitetemo ya sauti ya neno lako kuingia hata kufikia masikio yetu ya rohoni. Tunakualika utamalaki katika kutano lako. Baba wa mbinguni, neno lako linapokwenda kusemwa jioni ya leo, ruhusu watoto wako wakapokee uponyaji kwa jina la Yesu. Ruhusu watoto wako wakakutane nawe kila mmoja kwa namna yake peke yake. Na kwa jinsi hiyo Baba, tukakiri ya kwamba tumekutana nawe. Lakini Mfalme, watoto wako wamesema jambo fulani mioyoni mwao. Umeahidi kusikia na kujibu. Baba, ninakusihi kwa mamlaka ya jina la Yesu, majibu yakapatikane kutoka katika maombi ya watoto wako. Asante kwa sababu nakwenda kumtumia vyema tena Pastor Mbogo. Ruhusu kinywa chake kitoe cheche za uzima, si hapa tu katika mkutano, bali na kokote ambako sauti hii inasikika. Yeyote ambaye yuko jirani hapa na anasikia hilo neno likafike kwake na likamkomboe na kumuokoa.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu tumeomba, amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Makambi mtaa wa Kikuyu 2025. Bwana awabariki mno. Jioni ya leo tunapoingia katika sehemu tena nyingine ya kile ambacho tumejifunza mchana wa leo, tunaanza na kile kitabu cha Yohana sura ya 4 aya ya 22. Yohana sura ya 4 aya ya 22. Tutachukua tena mlengo mwingine, maana kesho asubuhi ndipo tutamalizia yale mambo mengine manne, tukiwa tumeangalia jambo la kwanza asubuhi ya kwamba ni habari ya mbegu. Kwa hiyo kupandwa kwa ngano au kwa mbegu njema hakuzuii kupandwa kwa magugu, isipokuwa ni uthibitisho wa pili kwa ngano ya kwamba kwa sababu ngano hupandwa kwenye magugu, kwa hiyo ngano moja ni ngano, kwa kuwa ni ngano na aliyepanda ni Mungu. Lakini uthibitisho wa pili ni ngano, kwa sababu ngano huwa magugu yanakuja kupandwa. Kwa hiyo usiogope pale michongoma na miiba inapokuwa, usikate tamaa. Wewe ni mfungwa wa tumaini. Bwana asifiwe. Usifungwe, kisiwepo kitu kingine kinachokufunga. Usifungwe na ugonjwa unakufunga mpaka unakukosesha amani. Dhambi isikufunge, usikose amani kwa sababu ya kukosa fedha. Wewe ni mfungwa wa tumaini. Tumaini hili likiyumba ni sawa kukosa amani, lakini sio kwa sababu ya uchumi, sio kwa sababu ya watoto, sio kwa sababu ya jambo lolote. Wewe ni mfungwa wa tumaini. Na Paulo akaambiwa na Kristo, neema yangu inafanya nini? Inatosha. Kwa hiyo piga kazi Paulo. Paulo alipoelewa ule mwiba haukumfunga tena, akapiga kazi na mwiba wake. Ajui watu wanasemaje, maandiko hayajaandika ulikuwa ni mwiba gani. Wengine wanaongea wanasema huenda ulikuwa ni ugonjwa fulani uliokuwa kwenye mwili wake. Na kila mtu, wanazuoni wa Biblia wanajaribu kupepesa na kutafuta. Anasema huenda alikuwa na shida ya jicho na kadhalika, lakini yeye anamaliza tu kwa kusema nilipewa nini? Mwiba katika mwili wangu. Na huo mwiba ni maumivu yanatajwa, a thorn. Na hilo neno tungeendelea mbele, hilo neno a thorn, mwiba, unapotafsiriwa katika lugha ya Kiyunani, Kigiriki, utaona ni neno linalo stem, mzizi wa hilo neno unamaanisha a tent peg. Ni kile kidude kinachoshika hema lisihame. Kwa hiyo Paulo anasema nilipewa, it was a tent peg, kilikuwa ni kitu kimemshika asitoke. Pastor. Kwa hiyo ni hako, kwa hiyo hako ni kamwiba, lakini ndiko kalikuwa kamemshika kwa tafsiri ya hilo neno thorn. Kwa hiyo Mungu anamwambia tulia hapo, neema yangu inafanya nini? Inatosha. Pale ambapo ulikuwa mwaminifu, haukuweza kusomesha watoto kwa sababu ya mwiba, neema yake itawatosha watoto wako, itawatosha. Ndio maana Daudi anaandika anasema, tangu nimekuwa kijana na sasa ni mzee, sijaona mtoto wa mwenye haki amefanya nini?
Sasa sijaona mwenye yake ameachwa wala watoto wake kuombaomba mikate wapi? Barabarani. Nikisimamisha, kuna baadhi ya watu hapa wamesoma licha ya kwao ni maskini. Tukisimamisha baadhi ya watu hapa wana historia ngumu nyumbani kwao, lakini leo wamesimama na huenda watoto wao wanaendelea. Kwa hiyo Mungu anasema neema yangu inafanya nini jamani? Inatosha. Tumaini langu linakutosha. Shika hapo. Hiyo ndiyo nanga ya wokovu wa nafsi yako. Kwa hiyo kansa ikitafuna mwili isitafune tumaini. Malaria, typhoid na kadhalika, pressure, kisukari vitakapo utafuna mwili, neema yake inatosha. Kwa hiyo usiwaze nikifa itakuwaje, sijaona mwenye yake amefanywa nini. Kwa hiyo cha muhimu ni ile mauti itakuwa ni ya mwenye tumaini. Kwa hiyo hata kama unaingia kaburini, nilisema siku ya juzi, even if your path demands you alongside or in between the graves, hata kama njia yako inakugharimu kupita makaburini, walk as if you own the place. Pita kama unalimiliki hilo eneo. Ndivyo Kristo alivyoingia katika kaburi. Anawaambia tunakulilia Yesu, akasema no, jilieni ninyi na watoto wenu. Mimi hii ni njia, hawa wananisindikiza msalabani. Haleluya. Hayo Yesu anawaambia hapana, jilieni na watoto wenu, malezi yenu angalieni, hawa ndio wametamka asulubiwe, shida sio mimi. Kwa hiyo Yesu anakwenda anawaambia jilieni nyinyi na watoto wenu, ili sio mimi. Na tutaona hapa kwa nini alipanda hapo msalabani, kwa nini na kadhalika na mambo mengine, Mungu akitupa nafasi. Alafu kesho tutaingia kwenye kipengele cha pili na cha tatu na cha nne. Tusipovimaliza tutavimalizia jioni. Hivi ni vipengele ambavyo kumbuka ni sura ya 13 ya kitabu cha Mathayo, ambapo Mungu anasema ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye shamba aliyepanda mbegu njema, akaja adui akapanda magugu. Kwa hiyo kansa isikufunge, HIV isikufunge, corona isikufunge, wewe ni mfungwa wa tumaini. Usifungwe, umaskini usikufunge, woga wa maisha, eti utakula nini, utaishije, utaonekanaje? Wewe sio mfungwa wa hayo, wewe ni mfungwa wa tumaini. Na ndio nyuma tulijifunza kwa wale wazee ambao Yusufu aliungamanishwa nao, walisema katika ile Waebrania sura ya 11 aya 13 na 14, anasema hawa wazee kama wangaliangalia nchi walipokuwa wangepata nafasi ya kurudi, ila wanatazamia nchi nyingine ambayo mwenye kuiandaa na kuijenga ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hawa wazee wangeangalia masaibu yao wangebaki, kwa kuwa walikuwa wafungwa wa tumaini. Yusufu angeangalia kule rejection aliyoipata kutoka kwa ndugu zake, angepata nafasi ya kulia na kuambia nirudisheni kwa baba yangu. Angepata nafasi ya kulipiza kisasi kwa ndugu zake, ila kwa kuwa ni mfungwa wa tumaini. Haleluya. Kwa hiyo tukamaliza na fungu linalosema irejeeni ngome enyi wafungwa wa tumaini. Irejeeni ngome enyi wafungwa wa tumaini. Na mchana wa leo nataka tuende tena na sehemu nyingine. Utaona ni kama tumehama hivi, ila tuko hapo hapo. Utaelewa Tunapozungumzia swala la mbegu. Na tutakuwa na maombi ya pekee sana kwa wazaliwa wa kwanza jioni ya leo. Kwa namna zote utanielewa hapa. Msomaji wangu umefika
Yohana 4 fungu la 22
sura ya 4, sikiliza mafungu haya na la 23.
anasema, ninyi mnaabudu msichokijua,
Ndiyo, ninyi mnaabudu msichokijua,
sisi tunaabudu tukijuacho,
sisi tunaabudu tukijuacho.
kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Hilo ndio nilikuwa nalitafuta. Kwa kuwa wokovu unatoka kwa nani?
Wayahudi.
Kwa Wayahudi. Hapa wapendwa, tusikizane vizuri, nitaenda taratibu hapa. Maandiko yamesema kwa kuwa wokovu unatoka kwa nani?
Wayahudi.
Kwa Wayahudi. Sasa sio kwamba Wayahudi ndio wanaokoa. Naomba tu nikalili maneno haya. Sio kwamba Wayahudi wanaokoa, ila Wayahudi ilikuwa ni ndio darasa na wanadarasa waliochaguliwa kwa Mungu kufundishia wokovu. Kwa hiyo unataka kuelewa wokovu, jifunze kwa Wayahudi. Na hata maneno mengi ya kitamaduni ile wachungaji watakuwa wanaelewa, hata uchambuzi wa kibiblia, ile njia tunayoitumia historical grammatical method of Bible study. Ni historical, maana yake tunaenda kwenye historia ya wana wa Israeli, na kutoka hapo ndipo tunachukua sasa application kwenye maisha yetu leo. Kwa hiyo you want to understand salvation, get back to the Jews. Watafute Wayahudi. Unataka kuelewa mfumo wa maombi, kajifunze ufalme wa Mungu, maana Mungu alijifunua maelekezo yake katika namna ya kifalme. Hapa huwa ndipo na challenge watu kwa habari ya maombi, kwamba tunaomba bila kujua namna ya kuomba katika ufalme. Ukienda katika ufalme we are not requesting, hatu request, hatufanyi baba naomba, kuna namna yake. Na ukisoma sala ya Bwana utagundua hicho kitu. Baba yetu uliye wapi, jina lako, ufalme wako, mapenzi yako kama duniani kama wapi. Usikia anasema tunaomba utupe riziki, maana kwenye ufalme hatufanyi nini? Pastor huko hapo hayo dogo anaharibu kabisa sala ya Bwana. Haipo. Maana kwenye ufalme hamna ombaomba. Nifungue tu hiyo. Kwenye ufalme sisi ni wana. Yohana 1:12 na 13. Wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 fungu la 9. Bali ninyi ni mzao, taifa, watu wa miliki. Sasa Kiingereza ndio kimeweka vizuri. You are the chosen generation, a royal priesthood. Yaani nyinyi ni makuhani wa kifalme, sio tu watu wa kawaida, ni royal priesthood. We are princes. Katika ufalme prince haombi, anauliza ruhusa ya kutumia, maana na yeye ni mmiliki. Wangapi tumeelewana? Haleluya. Sasa hivi haya mafungu ya Biblia huwa mnayaweka wapi? Vitu vyote vijazavyo ni mali ya nani? Na sisi ni watoto wa nani? Sasa inakuwaje? Anyway, sio mada yangu ya maombi leo. Mungu akitupa nafasi kesho ni Jumatano ya maombi, tutajifunza. Bwana asifiwe. Hayo iko hapa kwamba ukitaka kujifunza wokovu rejelea kwa Wayahudi. Na tuliona siku ya Sabato tulipoanza ule mfululizo, Mungu alifundisha dhana ya wokovu kupitia zile hatua alizokuwa anawatoa wana wa Israeli. Alipoanza kuwatoa kwa Pasaka, anawaambia paka damu. Ndilo fundisho la Agano Jipya analokuja kulisema Paulo ya kwamba tunaokolewa kwa Kristo kwa njia ya imani. Salvation by faith in Jesus Christ. Neno la kithiolojia justification. Kwa hiyo sisi tunaokolewa kwa kumwamini Kristo, lakini Israeli lilifundishwa paka damu. Ukiamini ukapaka damu unaokolewa. Hatua ya pili ya wokovu, utakaso, sanctification. Kwa Waisraeli ilikuwaje? Toa chachu. Na ndio ikaendelea mpaka baadaye wanakuja kukutana na Yom Kippur wanapokuwa huku siku ya upatanisho ambayo ndio inayoendelea sasa mbinguni. Na hatua ya mwisho itakamilikia mbinguni tutakapopewa miili mipya, glorification, kutukuzwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yote haya Mungu alikuwa anatoa shule huku kwa Wayahudi. Kwa nini nasema haya? Nataka uelewe kwa nini Yusufu anagharimika kutumwa kwenda na inamgharimu kwenda ili aje awahifadhi hawa watu ambao ni darasa ambalo Mungu atakuja kulitunza. Kwa hiyo Joseph was a seed, ilikuwa ni mbegu Mungu anaipanda. Ndio maana inapitia changamoto. Kumbuka tunazungumzia vita ya mbegu, mbegu ya kwanza. Na ndio maana nimesema leo tutaomba kwa wazaliwa wa kwanza. Maana wazaliwa wa kwanza ni kama mbegu, wao ndio wanatoboa njia. Sasa nalisema hivyo kwa sasa, utaliona kwenye maandiko. Wana vita kubwa wazaliwa wa kwanza, na tutaomba kwa namna zote, wazaliwa wa kwanza kwa umri na kwa nafasi, na wazaliwa wa kwanza kwa majukumu. Maana unaweza ukawa wa kwanza kwa kuzaliwa, ila kwa majukumu ni last born. Hey. Jamani, tuko pamoja? Sasa twende hapa. Wokovu unatoka kwao. Vita ya Farao dhidi no. Nakosea. Maana Farao alikuwa ni agent. Au tunapomsema Farao tunamaanisha aliyekuwa nyuma yake. Tuko pamoja? Maana hakuna mahali kwenye Biblia Mungu alipigana na Farao. Hakuna. Mungu alitamka nitafanya vita juu ya miungu ya Kimisri. Kwa hiyo Mungu alikuwa anapambana na miungu ya Kimisri. Farao alikuwa ni agent. Kwa Mungu ni mkubwa mno kupambana na Farao. Kwa hiyo hilo nalo ulielewe. Kwa hiyo vita waliokuwa nayo wana wa Israeli dhidi ya Farao ilikuwa kwa sababu ya title waliokuwa nayo. Ilikuwa ni mbegu ya mataifa yote duniani leo wanaomwamini Kristo. Ndio maana vita yao ilikuwa kali, maana ufalme wa Mungu umefanana na mtu aliyepanda mbegu. Kwa hiyo hawa walikuwa ni mbegu, walikuwa ni wazaliwa wa kwanza. Ndio maana shambulizi lilikuwa kubwa. Hata namna ya kutoka, Farao anawazuiazuia wasitoke. Msomaji, nenda kitabu cha Kutoka uone namna Farao alivyokuwa anawakatalia. Alafu ndipo tuendelee. Katika sura ya 8 aya ya 22 na 23. Wanataka kutoka, anasambia tutoke, na Mungu ameshatamka kwa kabla ya hapo. Kwanza msomaji, nenda sura ya 4 22 na 23, halafu ndipo tutakuja ya 8 vivyo hivyo 22 na 23. Mungu anamuitaje Israeli? Tunapambana na vita ya mbegu, vita ya wazawa. 4 22 23.
Anasema, nawe umwambie Farao.
Hapa ni wakati Mungu amemuita Musa kule kwenye jangwa Midiani. Amemtokea kamuita, ambapo kienda baadaye hapo alitaka kuua mwanae maana alikuwa hajatahiriwa. Na Mungu hana mchezo. Akamwambia Musa, nenda kamwambie Farao.
Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi,
Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi,
mzaliwa wa kwanza.
ni mzaliwa wangu wa kwanza.
23
Haleluya. Kwa hiyo vita ya Israeli ni kwa sababu ni mzaliwa wangapi?
Wa kwanza.
Ni mbegu. Kwa hiyo ikiwa kwenye familia yako wewe ni mbegu, haijalishi kwa nafasi, kwa majukumu, kwa uelewa na kadhalika. Binti mmoja akanifuata ananiambia, Pastor, yani ninaumia, mimi ni watatu kuzaliwa, ninaumia, baba yangu na mama yangu wametengana, kaka yangu mkubwa hajali, yeye ana kazi, dada yangu na yeye ameajiriwa ana kazi, they don't care, hawajali, ila mimi kuna kitu kinaniuma. Nikamwambia, wewe ndio umepewa roho ya reconciliation, roho ya kuwapatanisha. Kwa hiyo uko kuumia ni mzigo umepewa, wewe ni mbegu.
Amen.
Huo ni watatu, lakini umepewa. Yusufu ni wa 11, lakini ndiye amefanywa mbegu ya kwenda kuhifadhi taifa la Mungu. Kwa hiyo ndio maana Mungu anasema neema yangu inatosha. Na leo tutaombea wazaliwa wa kwanza hapa, maana hawa ni mbegu, na utaona maandiko yatakavyoiweka hapo. Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa, nenda kamwambie Farao, hawa ni mbegu, vita yao ni ya kiuzao, waruhusu watoke, usishirikiane na huyo adui, usikubali mawazo yake. Hawa ni wazao wangu wa kwanza, waache hawa, wagusu Farao. Kwa hiyo ukiona Mungu anamshughulikia Farao ni hapa, ni kwa sababu amekubali kuhusika na Ibilisi, kumng'ang'aniza na kumshikilia mzaliwa wake wangapi?
Wa kwanza.
Na leo hii tutaomba Mungu awaachie wazaliwa wa kwanza. Mungu akafanye vita na maagano yaliyowashikilia wazaliwa wa kwanza. Maana ni kawaida yake, anafanya vita. Na kama wewe ni mzaliwa wa kwanza kwa watakaofanikiwa kwenye maisha yako, hili linakuhusu. Una mtoto mzaliwa wa kwanza, inamuhusu jioni ya leo. Ukiangalia vizuri kabisa wazazi, mtaona pambano la wazaliwa wa kwanza. Ndio msomaji?
23.
Ndio.
Nami nimekuambia, mpe mwanangu ruhusa aende,
Nami nimekuambia mpe mwanangu. Unaona hapa Mungu anamuita Israeli kana kwamba ni mmoja, yani ni taifa, lakini anamuita kama mwanae. Anamwambia Musa, mwambie Farao, Israeli ni mwanangu wa kwanza, ni mzaliwa wangu wa kwanza, ni malimbuko ya jamii ya watu wangu, taifa watakaosimama mbele zangu. Mwache, nami nakwambia mwachie mwanangu aje,
ili apate kunitumikia.
ili apate kunitumikia.
Nawe umekataa kumpa ruhusa aende.
Nawe Farao umekataa kumpa ruhusa aende.
Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako.
Angalia. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo usiseme Mungu alikuwa katili. Mungu alipofanya mauaji ya wazaliwa wa kwanza Misri, alishasema, Farao, kwa kuwa umekataa kuwapa ruhusa wazaliwa wangu wa kwanza, nafanya vita na wewe na uzao wako. Hili lilikuwa alikuhusu Farao, hukutakiwa kutumika. Hizi ishara zilikuwa za kukuokoa. Na ndio maana unasaa kwenye yale mapigo, Farao alikuwa akimwambia Musa, sasa mwambie Mungu ayaondoe, nimejua Mungu wenu wa kweli, Mungu anayaondoa. Lakini alipokataa, Mungu akamwambia, kwa kuwa umecheza na mzaliwa wangu wa kwanza, na wa kwako naondoka naye. Hii ni vita ya uzao. Wewe utaona shetani kupitia Farao amegusa mbegu ya Bwana. Bwana naye akasema, hii vita naijua, hii ni vita ya uzao, lazima na wewe niguse wa kwako.
Sasa angalia Farao aliyokuwa anayafanya. Sura ya 8. Ili ujue ilikuwa ni vita kwelikweli. Sura ya 8 ya Kutoka, soma mstari wa 22 na 23.
Anasema, nami siku hiyo nitatenga nchi ya Gosheni, watu wangu wanayoikaa, ili hao mainzi wasiwe huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana kati ya dunia.
Ndio. Unasoma Kutoka ngapi?
Kutoka 8 fungu la 22.
Haya, ehe.
Fungu la 23.
Hey.
Nami nitatia mpaka kati ya watu wangu na watu wako. Ishara hiyo italetwa kesho.
Ehe.
24.
Ndio.
Bwana akafanya,
Ndio.
wakaja wingi wa mainzi kwa uzito sana, wakaingia nyumbani mwa Farao na katika nyumba za watumishi wake, tena katika nchi yote ya Misri.
Ndio. Endelea tu, endelea.
Nayo nchi iliharibiwa kwa ajili ya wale mainzi.
Ndio.
Farao akawaita Musa na Haruni,
Baada ya pigo la manzi, Farao akawaita Musa na Haruni. Ehe.
akawaambia,
Akawaambia,
enendeni mkamtolee Mungu wenu zabibu ndani ya nchi hii.
hamna zabibu. Hamna zabibu hapo. Ni makambi mtaa wa Kikuyu 2025. Mpaka na zabibu zimo. Sasa si umeona na wewe sio zabibu. Haya, soma hilo fungu vizuri.
Anasema Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, nendeni mkamtolee Mungu wenu zabibu
Akawaita Musa na Haruni, akawaambia, ninawaruhusu mwende mkamtolee Mungu wenu dhabihu
ndani ya nchi hii,
lakini msitoke nje mtolee umuhumu. Nawaruhusu mwende, ila ni wapi? Ni shetani alikuwa nyuma ya Farao. Hataki Mungu uzao wake uende ukafanikiwe. Ubaki around hapo. Mbaki humu humu. Kwa hiyo utaona ukifika kesho Mungu atusaidia, utaona tutakapofika kwenye kisa cha Yesu alipofika ng'ambo ya Wagerasi, na tuliona na jana ya kwamba yanamwambia mapepo, Bwana ututoe, usitutoe hapa, tuwaingie tu hawa nguruwe, tubaki around. Tubaki hapa. Kwa hiyo shetani Farao anasisitiza na shetani, wasitoke, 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 wabaki humu humu. Na huu ndio Kristo. Baadhi ya Wakristo wako kanisani lakini bado wako Misri. Ni wazaliwa wa kwanza lakini wametii na Farao. Hawa hawako mbali na duniani. Yaani ukimwangalia ni mguu mmoja huku, mmoja huku. Maana walitakiwa kwenda Horebu. Kwa hiyo wako katikati ya Horebu na Misri. Hawa ukiingia, sije nikafika huko mkaacha kunialika kwenye harusi zenu. Pasa Bungu. Hawa ukiingia kwenye harusi ya hawa utasikia tu DJ walete wajomba. Kama ni Wahehe utasikia ile kamwene wanaingia nayo namna hii. Kama ni Wajita unaona ataweka nyimbo zote tuweke ndoa, wanaserereka. Na shemasi mkuu yumo, maana yuko mbali sana. Ukienda Usukumani ndio kabisa. Hawa wako mbali sana. Maana Farao alisema wasiende mbali sana, watoe tu dhabihu humo. Kwa hiyo ishu ya kutoka haikuwa rahisi Mungu anapozaa hili taifa. Lakini pendekezo la pili, msomaji, sura ya 10.
Sura ya 10.
Tena sura ya 10 mstari wa 8.
11. Sikiliza suggestion namba 2 ili tu wasitoke wazaliwa wa kwanza. Huu ni kinzani wa wazaliwa wa kwanza wasitoke, vita ya mbegu.
Anasema
Waangalia shetani alivyokuwa anapambana na hii mbegu isitoke. Sikiliza pendekezo la pili alilotoa Farao.
Fungu la 8 anasema Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao. Naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana.
Kawaambia, anasema sasa nawaruhusu baada ya pigo fulani, anasema nawaruhusu mkamtumikie nani?
Bwana Mungu wenu.
Bwana. Mungu wenu.
Lakini ni akina nani watakao kwenda?
Lakini kwani mnaenda na nani? Nawaruhusu mwende, lakini mnaenda na nani? Sikiliza jibu hilo.
Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu
Musa akajibu, anasema sisi huyo Mungu tunayeenda kumtumikia, ibada yetu kwa huyo Mungu inahusisha vijana wetu,
na wazee wetu na wana wetu
wazee wetu na watoto,
na binti zetu.
na mabinti,
Tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
na mifugo yetu na ng'ombe. Yaani Musa anasema hivi, hii ibada yetu inahusisha familia zetu na mambo yetu ya kiuchumi. Yaani hata uchumi wetu tunaenda nao. Kwa hiyo mbegu hii, uzao wa hii mbegu, vita walionayo ni mpaka uchumi unashambuliwa. Ndio maana nilisema sio jambo la kawaida. Musa akaweka jibu rahisi kabisa. Hii ibada, huyu Mungu wetu, hili tumaini linatutaka sisi, watoto wetu, wake zetu na uchumi wetu. Sio tu ngoja tuende kwenye makambi, nyinyi nendeni, mimi nitakuja Jumamosi niuzeuze. Haina hiyo. Wewe una nchi unayoiangalia. Tulijifunza siku ya Jumamosi, ya Jumapili. Maana maandiko yanasema wasemao mambo kama hayo wana nchi yao wanayoiangalia. Jibu la Musa lilikuwa wazi kwamba Farao, ibada yetu na uchumi wetu unahusika. Ndio msemaji?
Fungu la 10.
Ndio.
Lakini akawaambia,
Farao akawaambia,
Bwana na awe pamoja nanyi,
Angalia Farao alivyokuwa Mkristo hapa. Utafikiri anataka kuwabariki. Tena anawabariki anasema, hey, Bwana awe nanyi.
kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu
Maana naenda kuwapa ruhusa mwende.
pamoja na watoto wenu.
Mwende pamoja na watoto wenu.
Angalieni,
Lakini anasema mkienda pamoja na watoto wenu, angalieni. Farao sasa ana upendo wa watoto.
kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu.
Huko mbele kuna uovu, kuna matatizo.
11. Sivyo, enendeni ninyi mlio watu wazima, mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo.
Sivyo? Kwa hiyo nyewe watu wazima nendeni, hawa watoto huko kuna uovu. Haleluya. Bwana asifiwe. Punga mkono namna hii. Wewe nenda tu kwenye makambi, watoto wako shule. Boarding. Senti nanili. Maana wakiacha shule, taifa hili linataka wasomi. Wewe nenda tukafanya ibada mtu mzima. Swali la msingi ni wangapi wako hapo, watoto wao wako hapa? Maana hii ibada ili tumaini, mbegu, vita ya mbegu inawataka na watoto wawepo. Kwa hiyo Farao ndiye mleta mapendekezo, ndiye anayeleta mapendekezo ya kutafuta A. Ndio tunaenda kuuza watoto wetu kule. Huko anakuambia huku hawafaulu sana. Huku Pastor Tesha, si ndio mzee? Kule hawafaulu, mazingira sio rafiki. Wanawani ngapi? Unauza mtoto wako kwa wani. Unagawa kabisa, yani unaenda Unamuuza mtoto wako kwa sababu ya wani. Una roho ngumu. Wani inagharimu, unauza. Farao anawaambia nendeni mlio watu wazima. Wokovu ni wa watu wazima, vijana hawahusiki. Msomaji, katika malizia jambo la tatu, aya ya 24 mpaka ya 26.
24 Biblia inasema Farao akamwita Musa na kumwambia, haya nendeni
Akawaita tena akamwambia, hapa tena anawaruhusu baada ya kipigo. Anasema haya nendeni
mkamtumikie Bwana.
Maana walikataa. Baada ya hapo walikataa, akasema no, tunaenda na watoto wetu. Alipokataa kipigo kikaja, akawaita njooni, akamwambia haya na waruhusu mwende.
Kondoo zenu na ng'ombe zenu tunawaachwe.
Kwa hiyo nendeni ila uchumi ubaki. Anawaambia, hebu rudia tena hilo fungu vizuri msomaji.
Anasema Farao akamwita Musa na kumwambia, haya nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe.
Akamwita Musa kumwambia, nendeni nendeni mkamtumikie Bwana, lakini kondoo zenu na ng'ombe Hao ndio wabaki. Kwa hiyo ameanza, msiende mbali sana, msiwe mbali sana, kakimini kidogo, yani kamevuka magoti, yani hakako mbali. Yani unajua pastor, ni unajua ni virasta tu kidogo, yani ni natural, ila yani si unajua tuko mjini, yani kidogo yani. Unajua pastor, ukiona vijana leo wana tusuruali fulani, yani kako hapa hivyo yani. Naeleweka vizuri? Hey. Yani mimi sio mzinzi, ni kamoja tu. Yani ni vile tu tuligombana tu na mke kidogo, sasa nikaamua ila ni mara moja tu. Yani siko mbali sana. Mimi mara moja tu kweli mchungaji. Usiende mbali. Sasa pastor, yani ni kweli, ila nilienda tu mara moja kwa mganga. Mara hii nilipeleka, nilimsindikiza rafiki yangu. Usiende mbali. Pendekezo la pili anawaambia watoto wabaki. Farao, shetani aliye nyuma ya Farao anajua kwamba hawa watu wakienda watoto wakabaki, mioyo yao iko huku kwa watoto wao. Kwa hiyo watakuwa wameenda, lakini ana mbegu ambayo hawa, yani watoto ambao alikuwa anataka wabaki Farao, ndio hawa ambao wazazi wote walioenda walifia njiani. Si mnasoma maandiko? Wote walifia njiani waliokuwa wameambiwa nendeni. Kwa hiyo wale wanaoingia Kanani ndio walitakiwa wabaki huko. Na pendekezo la mwisho, msomaji, endelee.
Fungu la 25.
Anawaambia nendeni ila mifugo yenu ifanye nini? Kwa hiyo Farao ni mjuzi wa theolojia. Wachungaji, shetani anaijua theolojia, pastor. Anawaambia nyie nendeni ila mifugo yenu ibaki. Unajua fungu ndilo ninukua? Maana hazina yako ilipo ndipo moyo wako. Kwa hiyo Farao alijua hawa wakienda mali zao ziko huku, watakuwa kule miili, mioyo iko huku. Musa akamjibuje?
25 Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa.
ndio Ni lazima na uchumi wetu ukapande madhabahuni. Hatubaki. Hii ndio ilikuwa vita ya mzaliwa wa kwanza. Vita ya mzaliwa wa kwanza. Sasa kwa nini haya yalitokea? Ni kwa sababu Israeli alikuwa ni mzaliwa wa kwanza. Na ndiyo maana Mungu anakuja kutandika wazaliwa wa kwanza. Na hapo ndipo nitakomea hapo leo. Nitakomea hapo, tutaendelea kesho kwa sababu pia ya muda. Kwa hiyo hii vita ni ya wazaliwa wa kwanza. Nitapata vita hapa alafu tutaongea katika maombi. Mungu anamuita Israeli mzaliwa wake wa kwanza, ndio ilikuwa mbegu yake. Kwa hiyo Mungu anapofanya vita, pigo lile la mwisho la kuua wazaliwa wa kwanza ili watu wake watoke. Sikiliza vizuri, pigo la mwisho lilikuwa ni la kuua wazaliwa wa kwanza, na lile halikuwa na mpaka. Usipopaka damu, usipojiungamanisha na tumaini la damu, hata kama ni Mwisraeli unauawa. Kwa hiyo ili Mungu azae mzaliwa wake wa kwanza atoke, ni lazima mauaji yafanyike. Sasa kwa nini? Kwa sababu ilikuwa inaleta unabii huu ili kusudi malimbuko na wazaliwa wa damu ya Kristo watoke duniani, yeye mwenyewe atauawa. Ndio maana Israeli, nyinyi mkitaka kupona, uweni wanakondoo wa mwaka mmoja. Chinja mwanakondoo mpaka damu, nitapita, nitafanya vita juu ya miungu ya Kimisri, hawa nitawamalizia mbegu yao. Farao ameamua kujiungamanisha nao, hii ni vita ya mbegu, ninamaliza mbegu yake. Na mtoto wa Farao aliyekuwa aingie ikulu akauawa. Hii ni vita ya mbegu. Na Kristo anapouawa anatoka, alisherekewa na ile sikukuu ya malimbuko, sikukuu ya kutikisa mganda. Paulo anasema mzaliwa wa kwanza wa waliokufa. Kristo ni mzaliwa wa kwanza wa waliokufa. Na ndiyo maana vita yake shetani alileta misuguano pale, majaribu yale matatu, maana alikuwa ni mzaliwa wa kwanza, ilikuwa ni mbegu ya watakaokufa na kufufuka. Ndio maana vita yake ilikuwa kali tangu anazaliwa. Anapozaliwa tayari Herode anataka kuua watoto wote wauawe. Anatafutwa hii mbegu, inatafutwa. Hii ni vita ya mbegu. Sio tu kwamba watoto wanaumwaumwa. Usishangae ikaja COVID, lakini anayetafutwa ni mbegu fulani. Kwa hiyo wale watoto kuangamia, ilikuwa inatafutwa mbegu ya Kristo. Mapendekezo ya Farao, ilikuwa inatafutwa mbegu ya taifa, mzaliwa wa kwanza. Usishangae umaskini wa nyumbani kwenu, wewe ndio ulikuwa unatafutwa. Wewe ndio ulikuwa unatafutwa usiwe na maana. Maana wewe ndio ulikuwa una uchungu moyoni. Wewe ndio ulikuwa una mawazo ya kuivusha familia. Huu ukinzani unaopambana nao ni kwa sababu you are a seed. Wewe ni mbegu. Ndio maana magugu yalipandwa tangu mapema. Tutaona jambo namba 3 kesho linalosema destruction and corruption are two different things. Kiswahili yote ni uharibifu. Corruption, destruction, yote ni uharibifu, ila kuna moja ina tofauti. Ndio hii ya yani shetani anapoona wewe ni mbegu haachi, maana wewe ni tumaini. Na ndivyo alivyofanya kwa Kristo. Na Kristo alipokufa akapanda mbegu kaburini ya wote watakaomwamini watakuwa wanafufuliwa kama yeye alivyofufuka. Hiki ndicho shetani alikuwa anazuia.
Kwa hiyo wewe ambaye ni mzaliwa wa kwanza, wewe ambaye unapambana na maisha kwenye familia yako, wewe ni mama, ndio unali uchungu, ndio unaona mzigo, ndio unaona aibu. Kuna saa unaona ni mme wako au ni mke wako, wageni wakija ajali, wewe ndio unaona aibu. Hata utamani waje wawatembelee watu, unajisikia aibu. Hiyo ni ishara wewe ni mbegu, na ndio maana una vita kubwa. Wewe ndio unasikia kitu fulani, huenda ni kanisani, wewe yani una mme una mke, hajaji, tuachane, haya, wewe ndio unaumia na kadhalika. You are a seed, na kuna kitu unapambana nacho. Tusimame. Namtegemea Mungu ni wapo humo bara nina baharini, yeye wa mbinguni anilinda, Baba wa mbinguni na mwami, oh Mungu anitunza. Mchungaji Mang'ara, karibu hapa mbele. Mchungaji Ngusa, karibu pia. Moyo wangu aulinda, Baba wa mbinguni anilinda. Sikia, nimekomea hapa kwa makusudi, maana kesho ndio tutafika penyewe kwa habari ya vita hii ya mbegu, mbegu ya tumaini. Nimefika hapa tu kusudi, nahitaji tuombe kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza. Wazaliwa wa kwanza wote mje hapa mbele. Nyinyi mtasogea hapa kabisa. Kama wewe ni mzaliwa wa kwanza, njoo hapa mbele. Sogea kabisa karibu na sisi hapa. Pastor Mang'ara, utaomba kwa ajili ya kundi hili. Sogea kabisa, muache nafasi, maana nitaita wito mwingine. Ninamaanisha kuomba kwa mzaliwa wa kwanza, maana pasipo kujua Esau aliuza haki yake. Wazaliwa wa kwanza wanakabiliwa na roho ya kupuuzia na kuona imekuwa hivyo, iko hivyo, acha tu niteseke kwa ajili ya ndugu zangu, mimi ni wa hivi hivi na kadhalika. Wazaliwa wa kwanza. Wito wa pili, huenda wewe sio mzaliwa wa kwanza kwa kuzaliwa, ila kuna mzigo unaouona, unaona kabisa kwenye familia yangu, ninaona kabisa mimi hili shambulizi ni kwa sababu mimi ni mbegu. Kwenye familia yangu mimi, Mungu, hili swala ukinibariki hivi, mimi ninaona kabisa hii vita yangu ni kwa sababu mimi ni mbegu. Nyinyi mtafuata hapo nyuma. Hiyo ni kwenye familia yenu, ulikozaliwa ni kwenye familia yako. Nyinyi mtapanga hapo nyuma. Kumbuka, haupigani wewe. Hii inapigana ni vita ya uzao. Ni vita dhidi ya mbegu ya tumaini na mbegu ya upotevu. Ushindi wa hii vita ni mpaka mauti yafanyike. Sasa ninaliachia hapa kwa sababu Alhamisi ndio litafanyika vizuri. Ili mzaliwa wa kwanza atoke Misri, mahali alikokuwa ameshikwa, amekaa, anatumikishwa, ilibidi mauaji yafanyike. Yalifanyika mauaji aina mbili. Mauaji ya mwana kondoo ya kumwokoa mzaliwa wa kwanza kwa neema, na mauaji ya mzaliwa wa kwanza wa aliyemshikilia mzaliwa wa kwanza wa tumaini. Nisikilize vizuri.
Tutaomba Alhamisi, nikifika huko nitaelezea, ila nagusa tu kwa ufupi. Sikilizeni wazaliwa wa kwanza kwa namna zote, na wale ambao ni mbegu. Ni mpaka mauti ya kitu fulani imefanyika ndipo utafunguliwa. Sasa usijiulize sana, usihangaike kichwani. Hiyo tutaifanya siku ya Alhamisi. Bwana asifiwe. Wala usijiulize sasa itakuwaje. Usiwaze sana. Alhamisi kesho jioni nitatoa maelekezo. Alhamisi yatafanyika yote hapa. Na baada ya hilo mtaona miujiza ya Bwana. Utaona Farao badala ya kukupa ruhusa atakufukuza mwenyewe. Maana Farao aliwafukuza, haya tokeni. Na ile miaka uliyoipoteza ukiwa mtumwa wa Farao, mzaliwa wa kwanza wa Bwana, Mungu anawaambia Israeli, nendeni mkatake chochote kwa Wamisri, malipo yao ya miaka 400. Kwa walifika akamwambia nipe dhahabu. Ndio maana walipofika kule jangwani walikuwa na dhahabu ya kutengeneza mpaka kiwango cha ndama. Yaani ndama ukubwa wa ng'ombe. Utaona walichukua dhahabu ya namna gani. Ni malipo ya wazaliwa wa kwanza waliokuwa wameonewa. Wale wazaliwa wa kwanza, sikilizeni, na wale ambao ni mbegu, Mungu analipa kisasi. Na vita ya Bwana, ogopa Mungu anapompigania mzaliwa wake wa kwanza. Haangalii, anachoangalia umepaka damu. Basi wewe mzaliwa wa kwanza, ikiwa unataka kuokolewa, paka damu. Hiyo tutaiona Alhamisi. Leo tu yatakuwa ni maombi. Bwana asifiwe. Ni mahali fulani una changamoto, Mungu alishasema, alimwambia Musa, kamwambie Farao, Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza, na kwa kuwa amekataa, nitafanya vita na wazaliwa wake wa kwanza. Kwa hiyo ombi langu jioni ya leo, Mungu akafanye vita na wazawa na mbegu zilizowazuia wazaliwa wake wa kwanza. Haiwezekani wewe ukawe ni wa huzuni tu, ni wa majuto tu, kila siku wewe ni kulia tu. Amna. Na wewe ni mzaliwa wa kwanza. Ninalisema ili kwa muktadha wa tumaini, ila tungekuwa na muda nikawafunulia yanayoendelea kwa habari ya mzaliwa wa kwanza katika Biblia hii, tungelia machozi. Wazaliwa wetu wa kwanza wengi tunao, angalia kundi hili pastor, lakini wana baraka ya Esau. Wamezungukwa na kina Yakobo. Kwa hiyo wana baraka alizopewa Esau. Ambaye tu utakuwa unatangatanga, utakuwa mtumwa wa ndugu yako. Hivi hamna wazaliwa wa kwanza hapa ambao wananyenyekea wadogo zao ili wapate chochote? Si tupo? Mpaka unamuomba nauli ya kwenda kwenye harusi ili uende kwenye msiba, mdogo wangu nisaidie. Inauma mpaka ukajibembeleze bembeleze, huna maamuzi, maana hueleweki. Mbegu zilizoko hapa, uwe ni mzaliwa wa kwanza, ni mbegu. Ndio maana unapitia hiyo vita. Haijalishi ni vita gani. Paulo anasema nilipewa mwiba, naenda na mwiba. Na ndiye mtume aliyefanya kazi peke yake kwa sababu ya utume wa pekee aliopewa. Anaongea katika fungu la kwanza Warumi, anasema Paulo mtume aliyeitwa na Mungu ili aihubiri Injili. Hakuna mtume aliyehubiri Injili kama Paulo. Na ndio maana anapewa mwiba. Wazaliwa wa kwanza mna majukumu makubwa mbele za Bwana na katika jamii. Ningekuwa na muda ningewafungulia mambo ya kijamii na kanuni za asili za mzaliwa wa kwanza. Ungeshangaa. Kuna kibali ambacho hakuna mtu aliyenacho nyumbani kwenu isipokuwa wewe. Anyway, ngoja nikomee hapo, msisimame kwa muda mrefu. Tunakwenda katika maombi. Ikiwa unaamini utapiga magoti wakati wachungaji wanaomba. Pastor utaomba, Pastor Mangala atahitimisha.
Tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu wewe ni Mungu wetu, tumaini letu, ngome yetu na kimbilio letu. Jioni ya leo umeonyesha dhahiri vita yako unayopigana juu ya mzaliwa wa kwanza, na kwa vielelezo mbalimbali vya neno lako ambavyo tumevisikia hapa, tunajua jinsi ambavyo unampenda mzaliwa wa kwanza, lakini jinsi ambavyo shetani anavyopambana kumpoteza. Leo tunaomba wokovu kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza. Kila mzaliwa wa kwanza aliyekuja hapa ambaye inaonekana maisha yake yamehatarishwa, yamepokonywa, ile haki yake ya uzaliwa wa kwanza imepotea. Ni kweli amezaliwa wa kwanza, lakini sifa za uzaliwa wa kwanza zimepotea. Leo tunaomba ukazirudishe kwa nguvu zako Bwana. Kwa kilio ambacho mtoto wako analia akihuzunika, wewe uliyefanya vita ukamuokoa Israeli mzaliwa wako wa kwanza, okoa wazaliwa wako wa kwanza walioko hapa Bwana. Na huenda wengine wamekuja wakiwakilisha ndugu zao ambao ni wazaliwa wa kwanza, wanalia kwa sababu ya mtu fulani mzaliwa wa kwanza ndani ya familia, mambo hayaendi. Leo Bwana tunaomba ukalete wokovu kwa wazaliwa wa kwanza. Lakini pia hapa katika kundi hili Bwana, kuna watu ambao huenda wanawakilisha ndani ya familia, sio wazaliwa wa kwanza, lakini wana mzigo fulani juu ya familia zao, wana mzigo fulani juu ya kanisa lako, wana mzigo fulani juu ya jamii yao. Tunaomba Bwana ukawabariki na kuwatia nguvu ya pekee kama jinsi ambavyo wameitika kuja mbele hapa. Na sasa mtumishi wako anapoendelea kuomba, sikia maombi haya uyaunganishe pamoja na kuleta wokovu. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina.
Baba mtakatifu wa mbinguni, asante kwa maombi yaliyotolewa na mtumishi wako. Tunaendelea kuwaweka mikononi mwako hawa wazaliwa wa kwanza ambao Baba, inawezekana kabisa kwa namna moja ama nyingine waliwanyenyekea wadogo zao ili wapate kuwasaidia. Baba wa mbinguni, jioni ya leo kama ulivyoahidi ya kwamba utawasaidia, hebu kaweze kuwainua tena. Inua mambo yao ya uchumi, inua wapatie baraka za kutosha, ili Baba wawe msaada katika maisha yao na katika familia zao, wakawasaidie wadogo zao, lakini wakawasaidia na wazazi wao pia. Baba wa mbinguni, wanapokulilia usiku na mchana, wajibu na kuwatendea sawasawa na mapenzi yako. Neema yako yatosha. Tunaomba hivyo kwa imani kwa jina la Yesu. Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Basi tunamshukuru Mungu kwa neno lake kutoka kwa Pastor. Pastor, Bwana akubariki sana kwa neno hilo.